Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero ametoa agizo la uchunguzi wa kina kufanywa kuhusiana na kisa cha maambukizi ya ghafla ya maradhi ya kipindupindu kwa baadhi ya wageni ambao walifika kwa ajili ya kongamano la kisayansi katika hoteli ya Weston hapa jijini Nairobi. Kidero amesema kwamba iwapo itabainika kwamba kanuni za afya ya umma zilikiukwa, basi hatua kali itachukuliwa dhidi ya waliohusika.
So this case of where there were cholera cases was rather unfortunate. We are following on the cases. There is claim that the food was served, the food that was served that probably was suspect at Weston Hotel was from the outside. I have asked my public health department, headed by Dr. Muya, the CEC, to investigate both the Weston Hotel and probably where the food came from, because ultimately Weston Hotel bears the responsibility of that infected food. Also, I've asked that we check all the records of people who are working at Weston, because it is a public health requirement that everybody must go for a medical exam and get the necessary vaccinations twice a year, and also the place where they claim the food came from.